Gari la abiria kampuni ya Salvation linalofanya safari zake kati ya Karagwe, Bukoba hadi Mwanza limeteketea kwa moto baada ya kufika eneo la Ilemela lililopo wilaya ya Muleba mkoa wa Kagera wakati likielekea jijini Mwanza. Ayo TV na millardayo.com inao baadhi ya majeruhi na hapo wanaeleza hali ilivyokuwa.
Langu naitwa John. Hii ajali imetokea wakati mimi nilikuwa naelekea Mwanza. Basi kufika nilishutukia mimi kwa sababu nilisikia gari ni kama linaonyesha dalili ya kugonga, kiligonga kitu. Sasa mimi sikujua kwa sababu nilikuwa nimelala nimejiegesha, niko kwenye usafiri nikijua kwa basi tu tunaenda. Basi nilisikia linagonga kilicho, kumbe kilikuwa limegonga gari ambayo ni basi. Basi hapo hapo ndipo ukawa ni mweleka. Basi mweleka mimi mkono wakati naangalia hivi ajali ilivyojitokeza, basi nikashtukia mkono umegongwa, umegandamizwa na kiti. Basi kwa bahati nzuri nilikuwa na kijana wangu ndiye aliyeniokoa, kunivuta, kunitoa, nipitisha kwenye dirisha na kuniweka nje. Vinginevyo kama nisingekuwa naye basi ningeungulia humo kwenye gari. Basi kufika nje nikaona gari linaungua. Basi nikawa ni bahati ya Mungu kuwa na kijana huyo.
Huku natoka kwa mume wangu, nimekuja kwenye semina. Tumemaliza jana semina. Kwa ikabidi niende wapi? Niende Mwanza nyumbani kwetu, na miaka 7 nilikuwa sijafika. Sasa ndio hiyo imetokea. Kila mshukuru Mungu tu kwa yote ambayo ametenda, sababu Mungu ameokoa wote watu na watoto wangu ameokoa na mimi pia.
Mm.
Lakini nahitaji, kwa sababu nahitaji mchungaji, kwa sababu zote hema ambazo nilikuwa nazo zimeteketea zote, kitu nimeteketeza kwenye basi.
Mm.
Nahitaji mchungaji Ombilofu pale Muleba, angalau asaidie, kwa sababu ni mchungaji wangu ni Pasco Majaliwa.
Mm. Okay.
Pasco Majaliwa mchungaji ndio wangu wa kutokea kanisa la Ngenge AGT.
Sasa lile nigandamiza hivi, sasa ile dirisha lilikuwa limevunjika na nicho.
Mm. Mm.
Nikaona hapa, Mungu wangu nisaidie. Kasema Mungu Yesu wangu ulioniokoa, nisaidie hapa. Nilikuwa nimegandamizwa na chuma hapa, na mdomo umegandamizwa na sijui na kitu gani, sikujua.
Mm.
Mimi nikaruka dirishani, nikaanguka huko nje. Lakini wengine wamekufa humo humo, wameungulia humo humo kwenye gari. Watoto wengine naona
Wameokolewa wote, hamna aliyeungua.
sijui wote.
Wote wametoka.
Asante Yesu, kwa sababu tulisikia wanasema watoto wengine wameungulia humo, kumbe aha.
Wamewawahi.
Yani tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu.
Mm.
Yesu ni mwema, Yesu anaokoa kwa kweli. Yesu anasaidia sana.